Tuna furaha kuwa Waafrika jamani. We are very happy to be an African. Tuna raha kubwa sana. Haya, nataka kuwaona wengine hapa wachache ambao kiukweli wanasema pamoja na teknolojia iliyopo leo. Mimi nilizaliwa nyumbani, sikuzaliwa hospitali. Mama alinizalia, mwingine shambani, mwingine nyumbani. Si mama tu. Wako hapa. Hebu nyosheni mikono yenu, wako hapa. Na mimi nilizaliwa nyumbani siku ya Jumapili. Hakuna daktari, hakuna nesi, na akatokea mhubiri, kichwa kipo pale pale. Memory ya kueleweka. Kumbe haya mapafu. Nilizaliwa kwa ng'ombe kama Yesu, nikavuta ile pumzi ya kwa ng'ombe bila oxygen, kumbe yale yakaenda kuimarisha mapafu ya mhubiri kama unavyoona leo hapa. Naweza nikapiga gospel masaa 24. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani wewe Wahindu Mandali kivyako vyako mwenzangu. Wewe Wahindu Mandali tunakutakia salamu za Bwana. Wewe wa hospitali sijui ya wapi, na wengine St. Elizabeth Uingereza, kivyenu vyenu. Wenzenu tumezaliwa hapo hapo porini. Tarehe Mungu anajua, ni wakati ule kulinyesha mvua nyingi sana na watu wakavuna maharage ya kueleweka. Hiyo ndio tarehe. My God, my Lord. Bwana ametutoa kutoka mbali. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wapo watu wanaonielewa hapa? Pamoja na mambo mengine, haya ndiyo mawe. Nisimalize bila kumaliza utamu. Wangapi mliendaga shule alafu njaa inakukaba, mnakula mwembe mmoja alafu mnanyonyana, ambo kumaliza na mimi unipe. Nyosha sasa niwaone tena hapa. Hizi nazo ni library. Yaani mnapokezana hilo koko la embe, linatoka hapa linaenda hapa linaenda hapa linaenda hapa. Lakini Bwana hakutuacha tukafa na maradhi ya maambukizi. Yeye ametuinua, yeye ametupandisha. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kumbuka ulikotoka, kumbuka ulikotoka, kumbuka ulikotoka. Halafu mwambie mwenzako, nina sikukuu leo, ni sikukuu ya kwangu, nina Gilgali ya kwangu. Yeye Bwana amenipa mawe, yeye Bwana amenionyesha mawe. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Nafasi haitoshi, ningewahoji wale walioimba shairi la Sikinde. Katoka baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote. Bwana, kumbe mpo watoto wakamtaka hali, wakataka na kauli iwafae. Hayo makofi hayatoshi.